Mkurugenzi wa Baraza la Mji mkoani Yussuf Kaiza Makame amesema ukamilishaji wa soko la Mtambile na Kipitacho utaondoa msongamano kando kando mwa barabara kwani si sehemu sahihi kwao. Akitoa ufafanuzi wa masoko hayo amesema wafanyabiashara wamekuwa wakiendesha shughuli zao katika maeneo yasiyo salama, hivyo amesema baraza litaendelea kuwajengea wananchi wao maeneo bora ya kufanyia biashara na kuhakikisha wanaondoa changamoto zinazowakabili.
Soko hili limeitwa soko la Mtambile na hatua iliyofikia ni 99%. Kwa sasa tunasubiri tu kuja kufunguliwa. Soko hili ilikuwa kwanza ni mahitaji ya wananchi wenyewe wa Mtambile. Kwa muda mrefu wananchi wa eneo hili na viunga vilivyozunguka ama vijiji jirani au maeneo jirani wamekosa soko. Na kipindi cha awamu ya saba, Rais ya awamu ya saba aliagiza hapa pajengwe soko, lakini kwenye kipindi hichi cha awamu ya nane utekelezaji umefanyika kwa maksudi. Kwa hiyo eneo hili lote ni eneo la serikali kiasi, lakini kuna eneo ambalo la wananchi ambao wao wametaka kulipwa fidia, lakini fidia ndogo ambayo walihitaji. Kwa maana hiyo tumeshawalipa kiasi na bado nusu tutawamalizia. Tuko kwenye mchakato huo. Tumepata soko moja kubwa la wajasiriamali lipo katika eneo la Kipitacho. Soko hili limejengwa kwa kiasi cha bilioni 1 na milioni karibu 800 za serikali. Ni soko kubwa, limeshakamilika na sasa linasubiri kufunguliwa. Soko lile pale peke yake lina milango 67. Milango peke yake 67. Lina vikuta 80.
Aidha amewataka wajasiriamali kuyatumia maeneo yaliyotengwa kwani yamekuwa rasmi kwa kuendesha shughuli zao kwa usalama wao na watu wanaofuata huduma zao. Soko la Mtambile linauwezo wa kuwahudumia wajasiriamali wasiopungua 60 na Kipitacho wajasiriamali wasiopungua 149 kwa wakati mmoja.